Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Sema Putin anataka nini haswa kutoka kwa Bwana Kim, na je, Putin atakipata? Wanaendelea kubainisha kwamba nini anachotaka Putin kutoka Cuba, kutoka Korea Kaskazini. Vita na silaha ni miongoni mwa ajenda za ziara ya Putin nchini Korea Kaskazini. Kwanza, Putin anahitaji risasi kuendeleza vita vyake nchini Ukraini. Lazima tukumbuke kwamba alianza uhusiano huu kulingana na hitaji lake la silaha, risasi na roketi kwa uvamizi wake wa Ukraini, na atahifadhi mahitaji haya kwa muda, anasema mchambuzi mmoja wa mambo ya mizozo. Naye mtaalamu wa Korea Kaskazini katika taasisi ya mafunzo ya kimataifa ya Middlebury, huyu anaitwa Jeffrey Lewis, anakubaliana na hayo yaliyosemwa akisema kwamba Urusi inapata silaha nyingi za bei nafuu ikiwa ni pamoja na makombora ya ballistic. Zaidi ya ulinzi, kuimarisha uhusiano na Korea Kaskazini pia kunachangia juhudi za Putin za kudhoofisha vikwazo vya kimataifa. Wachambuzi wengi wanalijua hilo na wanaliongelea. Kuimarisha uhusiano na mshirika wake wa zamani wa vita baridi kunairuhusu Urusi kudhoofisha serikali ya vikwazo vya kimataifa, kupinga maoni yoyote kwamba Marekani na washirika wake wameweza kuitenga Moscow, na pia kuongeza wasiwasi huko Washington kwamba inaweza kulazimika kukabiliana na hali ya kifedha kwa kuimarisha ushirikiano na Korea Kaskazini, anasema John Nilson Wright. Huyu ni mkuu wa mpango wa Japani na Korea katika kituo cha chuo kikuu cha Cambridge cha siasa za kieneo. Bado wanamwongelea Putini, wanasema kwa nini safari ya Putini imegubikwa na siri? Wanasema kwamba muhtasari wa vyombo vya habari, vyanzo vya kijasusi vya kigeni na hata picha za satellite zinaonyesha maandalizi huko Pyongyang. Kulikuwa na habari za kutosha kuhusu safari ya Rais Putin nchini Korea Kaskazini na ilikuwa karibu kutokea. Safari hiyo ya kuelekea Yakutsk, mji uliopo mashariki mwa Urusi, baadaye ilithibitishwa kufanyika siku ya Jumanne, hatua iliyozua mjadala kwa kuwa safari hiyo iko njiani kufanyika. Kwamba ziara ya kirafiki ya Bwana Putin huko Korea Kaskazini ilithibitishwa tu siku moja kabla. Wanasema kwamba hii inaweza kuonekana kuwa ya dakika ya mwisho na ya wasiwasi, lakini hilo si kwa kawaida katika nchi ya Urusi, si jambo la kawaida kabisa. Kumekuwa na taarifa kwenye vyombo vya habari vya Urusi kabla ya safari za rais, lakini hizi zinaweza kuwa si sawa, iwe kwa sababu ya maelezo mafupi ya udanganyifu au vyanzo visivyo na taarifa. Hatuwezi kujua kwa nini safari hii imeandaliwa kwa siri kulinganisha na safari nyingine. Ndiyo nafunga mwendelezo wa mada za Putin, Korea Kaskazini na China kwa siku ya leo. Tuonane siku itakayofuata, ni katika mizozo yetu hapa hapa kwa wanamizozo.